Hii nayo sitakasirika peke yangu. Hii sikasiriki peke yangu, my friend. Hii lazima hata wewe ujue hii habari.
So guys, as you probably already know, the schools reopened last week. And tell me why I am seeing this. Ati shule zinaweza fungwa kwa sababu serikali haijatuma pesa na wacha nionyeshe ingine, mjam vizuri, hamjajam bado. Unadhani umekasirika? Pumua kidogo na kuja. Hii ndio imenikasirisha zaidi. Ati afisi ya rais ilitumia 800 million. Mtu anishikilie. Mko na bahati wamenishikilia. 800 million kuchapisha kadi. Vero, sikupika wakule, kuprint invitation cards. You know what? Even if they are not mad people, these people are jokers. That is something we can... 800 million kuprint. Bro, writing a text would not hurt. It wouldn't hurt.
Kwani spokesman wake anafanya kazi gani?
800. But then kazi ya spokesperson ni nini? Kai! Jesus. Anyway, one time. Kindly one time. Please, I beg you. One time. I beseech you. One time.
Wale ma-MP walipwa 10 million waanze kurudi.
Na mnifollow Instagram. Kai!
Majamaa, mimi naambieni Bulanda si ati nini. Mimi naambia Kenya inakuwa na mavipindi real. Wewe sajui iko hivi. Control of budget anajulikana kama Margaret amekuja akasema pale State House wanatumianga 2.2 million daily kuprint mjamaa. Bulanda 2.2 million kuprint mjamaa. Kwani mna print mpaka maisha? Alafu madamu amesema ni daily. Mjamaa hadi Sunday. Sunday mnafanya printing. Ai, Bulanda mjamaa. Pale ni State House mjamaa. Pale ndio number 1 anadunga mjamaa. Pale mambo inafanya kwa digitali, yani vitu ni digital. Mnaleta makaratasi hapo mjamaa, alafu ati State House imejaa na makaratasi mapepa. Ah, Bulanda mjamaa, Bulanda. Ni sawa zile siku yenyewe grassroots leaders wanakama area ni sawa. Hizo ni siku za kwa single out, tuseme ni aje. Hizi siku yenyewe jamaa wamejaa State House, print mapepa wapewa fanya nini wanazo maeria. Lakini mjamaa hizi siku zingine Sunday hadi Sunday Bulanda.
State spends 17.2 million daily on tea and mandazi.
Umesema monthly ama yearly ama weekly?
Daily. Underline the word daily.
Every single day.
Every single day.
So leo ikiisha 17
17.2 million imeenda tayari pale kwa mandazi, chai, mandazi, chai, mandazi, chai.
Nimekuelewa.
Umeelewa sasa?
Nimekupata sasa.
Nilipoiona hii nikajiuliza maswali.
Naam.
Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto amekuwa pale katika mstari wa mbele akisema kwamba we have to cut on spending katika serikali.
Ndio. kabisa Kabisa.
Spending, hata kuna wakati by the way kulitolewa circular na ikasema history ya mandazi na chai kateni.
ndio Ndio.
Stories za kwenda katika hoteli kubwa kubwa pale kufanya mikutano yenu
kateni.
Mfanye mikutano yenu katika boardroom meeting zenu pale vile na sehemu zinginezo ambao mko Ma town halls na kadhalika.
Ma town halls. Hata foreign trips pia zikakatwa.
Hii kusafiri kiolelaolela kateni.
Naam.
Najiuliza swali.
Ndio.
Akitoa hii direction Mheshimiwa Rais, definitely kuna watu ambao wanafaa kuimplement hii direction.
ndio, Kweli.
Ma accountants katika wizara mbalimbali, wa procurement katika wizara mbalimbali, Na department za serikali na kadhalika.
Kweli.
They don't know. Hawajui hii directive. Na kama wanaijua, mbona bado wanazidi kutekeleza tu ubadhirifu wa hizi pesa?
ndio,
Because huu ni ubadhirifu by the way.
Kweli.
Ushaona? Kama wanajua kwamba hivyo ndio ilisemekana kwamba we need to cut na budget ya serikali, mbona wanazidi ku okay? Because unajua somebody, kuna mtu katika ofisi fulani yeye ndo okay.
Kweli.
Kwamba 1 million tununue hii na kadhalika na kadhalika.
Kweli.
Okay. Solution this beautiful morning.
Nipe.
Because inaonekana kwamba katika ofisi zetu za serikali departments mbalimbali ni lazima tunywe chai na mandazi. It's okay.
Kweli.
It's okay. But can we come up na njia ya kukati hii budget ya chai na mandazi Niko na proposal.
Okay.
My proposal is like this.
Ehe.
Tuko na wizara karibu 20 na wanaweza kupatiwa bandari yao ya unga wa chapati, waekewe mpishi wao wa kutengeneza mahamri pale, mandazi.
Ndio. Okay. Mandazi. Yes.
Tuzungumze vile vile pia na kampuni moja ya sukari, because unajua barter trade, we can do barter trade by the way.
It's true.
We can do barter trade na hizi kampuni za sukari pale vile.
Hata hiyo ya unga pia.
Hata hiyo unga we can still do barter trade, barter trade.
E, manake mandazi na chai lazima.
Mandazi na chai lazima.
Kweli?
We can do bado government and private barter trade pale vile na majani na kadhalika.
Naam.
They can supply. Can we start maybe tuanze kutengeneza mandazi yetu sisi wenyewe pale basi, kama ni wizara ya afya, kuna jamaa kwa hivi sasa anasukuma mandazi yanatengenezwa pale,
Naam. Na wapishi wa mandazi wamejaa Kenya hii.
wamejaa hii Kenya nzima,
Tena hiyo ina create employment by the way.
na tuta reduce hii budget.
Na utakuwa sasa katika serikali kuna wapishi wa mandazi na wa chai walioandikwa kazi.
Yes, wa chai pale vile. We'll cut on this budget. We don't need to spend 17.2 million China mandazi every day.
Oh yes. I agree with you.
You agree?
I agree with you.
Please consider that proposal. Na muendelee kupiga mandazi na chai katika hizo ofisi.
Uzuri ni kwamba haujatoa mandazi na chai katika proposal yako.
Haitoki, haitoki, haitokeki.
Mandazi na chai umesema ni sawa, lakini sasa tuangalie wapishi na barter trade.
Ni sawa. Wapishi na barter trade pale vile. Bandari.
Manake mambo si mengi, ni unga wa chapati, sukari, maziwa,
Ha. Yes. Ndio. Ndio.
mafuta.
Mafuta. Tunaweza kupata.
Haiwezi kosekana.
Ziko kampuni mingi so that we can cut on this one na muendelee kuenjoy chai na mandazi. Ndio maswali kichwani.
Kwa mpigo.
Tukicompare mwenye anatumia 2.2 million kuprint invites na tule tu mtu tunafagianga barabara, mse fulani akona ndevu zinafika huko karibu na magoti apite kwa lami, hakuna tofauti. Si huyo alisema alitumiwa message na mu, I really don't want to side with the pick-me's of religion. That's something else. But can you explain to me how a head of state ofisi yake inatumia milioni 2 kuprint invite cards? Na nimekuja kurealize I kept quiet, watu wakaanza kunizoea. Sasa wacha nitapiga kelele. If you're uncomfortable, enda ukanyonya kwa mama yako. Shames.
The controller of budget said State House uncontrolled the budget and used 3.6 billion Kenyan shillings in gallivanting, fuel and meetings in 42 days. New Singapore Hallucinator also spent a billion Kenyan shillings on advisors whose wisdom likely included spending millions on printing. Do you guys remember when the government printing services were moved to State House and the government seal couldn't be found and we were all like, "Dorcas, girl, where is it?" While State House continues to paperboy and paper cuts, students are being sent home from school due to delayed capitation, even after the education CS Pinky Zakayo that money would be sent to schools during the first week of the term. Additionally, parents in a school in Lugari decided to build their own new classrooms because the ones in use are so dilapidated that kids are getting jiggers. With EduAfya, the student medical cover gone and SHA's 104 billion system with an AI feature that detects fraud in physical files barely working, jiggers are now winning likeliest to create a health crisis bag war. Lastly, Jidishi County supervisor survived impeachment after taxpayer handshakers made backdoor deals with MCAs, while Nairobi residents may need to find Teenage Mutant Ninja Turtles to fight against the rise of violent robberies in the CBD. While DJ Lighter still thinks streetlights will fix this.
Shule hazina capitation, lakini mume wa wajane ametumia 3.6 billion on travels and meetings. Na iko ng'ombe mahali hata kiwele yake haitoi maziwa in the shape of a human being. Anaimba tuta. Your own children can't go to school because we mwenyewe umesota, una mbele wala nyuma. Alafu serikali unaabudu inakunyonya kuliko kupe. Shenzi wewe. Hakuna mtu natetea hapa, but even during Moi's era, he built schools, he provided food in, yani huyu ni pep. This is a demon walking on the face of Kenya in the name of I'm the president, I'm the president. Hii asubuhi yote na nimekasirika hivi. By the time inafika lunch.
Hata kama ni kusafiri jamani, 3.6 billion In 42 days, Mr. William Ruto. And then State House Emergency withdraws 83 billion before the budget.
Let's get the facts right. Majority of Kenyans live hand to mouth. Hii ni juu hakuna mboka. In case you didn't know, the minimum wage of a working Kenyan citizen at the moment is at 18,000 Kenyan shillings. Employment siku hizi imekuwa kama game ya Manchester, yani hakuna kazi. In short, we are living below the poverty line. The gap between the poor and the rich is so huge. Lakini kitu hamuoni ni tukiendelea hivi, this small problem will steadily rise to a national catastrophe. And if these statistics are correct, it means that 7 out of 10 people you encounter aged under 35 are unemployed. In a third world country, that's a ticking time bomb. No wonder hatukosi mbogi ya kutulalisha mteja. Na hii yote inaletwa na viongozi wenyewe tunachagua. Maskini anazidi kuwa maskini, matajiri wakitajirika beyond measure. Ukiambia ukweli, since unaekewa za cabbage, una jam. We jam. When reality hits, utatii.